Yaani bora mdogo wangu umekuja. Yaani nimekuita hapa, nataka nikupe dili.
Ndio.
Nataka nikupe dili la pesa.
Wewe una dili gani? Yaani madili yako haka hayatiki. Kila siku yani madili ni yanakuwa madirisha. Ukinipa ni hivi. Hela zangu zenyewe unipi za bodaboda kila siku unanizungusha tu.
Embo acha upumbavu wewe. Mimi sikupi madili unadai shilingi 5,000 si shilingi 10,000. Mimi nikupe madili ya kubadilisha wewe maisha.
Wewe unaona ndogo? Unaweza kunibadilishia maisha.
Nisikize nikupe dili hili hapa. Mimi nataka wewe uwe mganga. Nini nataka uwe mganga?
Wewe shindwa, shindwa, shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Toka pepo. Shindwa.
Hivi wewe mtoto mwembamba mjini kuja kulima lami? Huku hamna mashamba.
Wewe mimi
Kaa hapa nikupe dili la milioni 5 mimi wewe.
wewe mimi wapi na wapi wewe?
Wewe unataka milioni 5? Mimi nikupe milioni 5 ndio kununua bodaboda zako hizo. Yaani sio unarudisha hela sio kwa bosi, hela zako. Nisikilize. Mimi nina shoga yangu. Lakini shoga yangu ana mume wake, afu mume wake mimi ndio roho yangu. Ananipenda na nakwambia sina cha kuambia. Sio unanielewa? Kwa siku alikuwa kuja kwangu tukafumaniwa na mwanaume wangu. Kwenye wakati za kukimbia akaenda akapata ajali.
We.
Kwenye kupata ajali huku na huku sijui, hospitali mgongo sio mfano nini, chururu haifanyi kazi.
Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani unataka kuniambia ni hologojo? Awondomoli.
Hao ndo mori.
Yesu.
Si unanielewa? Unaona kama hapo unaona mchongo wangu unavyokuja eh? Unauona mchongo wa hela eh? Sasa basi. Mke kaja nyumbani sijui mume wangu sijui nini, nikamweka kwenye ramani. Upo?
Nipo.
Nikaambia na mganga wangu. Kwa hiyo ninachokitaka mimi kwako wewe, wakija kwako unawaambia kwamba wewe mganga, unanielewa? Kwanza hela kabla ya yote milioni 20. Yako 5, yangu 15, kwa sababu mimi ndo nimechezesha mchezo. Kae kelele.
Mganga mwenyewe.
Kia pili, akija yule mwanaume ana hela, mimi nazitaka hela. Yaani mwambie tiba yako kubwa, rudi kwa Shamila kamombe msamaha Shamila.
Sasa mganga mwenyewe ndio yuko wapi? Yaani hapo tunyoke hapo sasa.
Tulia. Ingekuwa sio wewe nisingekuita hapa. Mimi nimekuita kwa sababu nakuona uko timamu. Cha pili, mwanamke wake akija mwambieje akatembee na Dr. Juma. Mimi shida yangu yani hapa. Yaani kwa nini watu wanafuraha? Kwa nini wao waolewe mimi siolewe? Si unanielewa? Umenielewa kwanza mpaka hapo nilichokwambia? Usinia anapiga. Mambo kipenzi.
Poa, vipi? Unaendeleaje?
Naendelea poa shoga yangu, naambie mpenzi.
Yani nimeongea na Adam, shoga yangu amekubali tena kafurahi hatari.
Sinaambie.
Ndio hivyo, kwa hapa nimekupigia, nataka unisaidie namba ya huyo mtaalam.
Yaani kwanza unipigia hapa. Na bwana wangu alikuwa anavuruga vuruga, kwa hiyo hapa nilipo nipo kwa mganga. Si unanielewa? Yaani nipo naye. Msubiri kwanza nikupe ongee naye.
Haya.
Mtaalamu na shoga yangu anataka kuongea na
Wewe shindo. Wewe.
usiniharibie. Nishakupa siri za watu afu nitakuchenjia.
Halo.
Sogea hapa. Sogea hapa.
Shamila. Shamila.
Shoga yangu, si unajua tena huku kijijini network inakatakata. Okay, huyu hapa.
Okay.
Tawile.
Tawile.
Mama nakupata mama.
Asante baba.
Mama sina matatizo.
Makubwa sana.
Mama nitakusaidia.
Asante, nitashukuru.
Utakuja kilingeni mama.
Asante sana, nitakaribia.
Shoga yangu maana yuko busy, wateja wengi si unajua baadaye mpenzi.
Haya basi sawa.
Haya, kipenzi nitakutumia namba nikitoka tu hapa.
Haina shida.
Haya, kipenzi changu.
Toka hapa.
Niliotea. Umemaliza.
Mizimu ya Unyakyusa huko. Wana wakuru.
Mke wangu kule huku si ndo alipokuelekeza?
Ni huku lakini
Twende. Aha. Mambo haya. Sogea, sogea tu.
Sasa uanze wewe jamani mwanaume.
Karibu, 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 karibu.
Usiogope.
Nimeshawasikia. Mr. Adam. Ingieni ndani, ingieni ndani. Baba. Usiogope, usiogope Mr. Adam.
Karibu sana Mr. Adam.
Asante.
Ujio wako baba ninaujua. Tawile.
Tawile, Tawile, Tawile.
Sasa ili niweze kukusaidia inabidi tuongee kama wanaume.
Sawa.
Naomba hivyo dia wako atoke nje.
Mganga, mimi ni mke wake kama
Usibishane na mganga. Mama, tashindwa kuondomolwa.
Nenda mama, nenda, nenda. Utaki nipone mimi?
Mama changamka mama.
Tuendelee mtaalamu.
Mr. Adam.
Ndo mimi.
Baba ninajua una shida.
Kubwa sana.
Baba hapo ulipo wewe baba hauondomoli. Uongo uongo.
Ati mtaalamu kuondomola ndo
Yaani wewe hapo ulipo ni horokojo.
Horogojo. Sijaelewa bado.
Maana yake mzee Adam, wewe jogoo apandi mtungi. Uongo uongo.
Mtaalamu pole pole sasa. Ni kweli lakini ni kweli.
Mimi nitakusaidia Mr. Adam. Nitamuita Kiti.
Sawa.
Na Kiti atakapokuja naomba uongee naye. Atakusaidia. Tawile.
Tawile, Tawile, Tawile. Tawile.
Simu ya Ukongo, simu ya Wasukuma.
Mr. Adam, baba, Chibonge wewe. Baba, taarifa zako mnazo.
Tawile.
Baba, wewe hauondomolie uongo.
Tawile, Tawile, Tawile.
Baba, mimi nimetoka mbali, nimekuja hapa kukutibia wewe. Sawa?
Sawa, sawa.
Bwana wewe Mr. Adam, sababu wewe ya kutokuondomola wewe ulifumaniwa na mke wa mtu. Baba wewe malaya wewe. Mr. Adam, wewe baada ya kufumaniwa na mke wa mtu ulitoka mbio unakimbia. Mr. Adam, wewe ukagongwa gari. Na baada ya kugongwa gari ukapelekwa hospitalini. Mr. Adam, baada ya kufika hospitali daktari akakwambia wewe sasa hivi ni horogojo. Yaani hautaondomola tena. Yaani kumaanisha kwamba Mr. Adam hauna utofauti wewe na vinyago.
Sasa mtaalamu ni Tawile, Tawile, Tawile.
Uongo uongo. Usibishane na mganga Mr. Adam wewe.
Tawile, Tawile.
Sawa eh?
Tawile.
Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia, sawa eh?
Tawile.
Sawa, lakini Mr. Adam, dawa zetu kulingana na vile tunazitoa mbali, basi hata gharama yake yenyewe itaweza kuwa kubwa. Dawa zetu sisi tunazitoa huko visiwa vya Kongo, Israeli, Mbeya huko Chunya ndani ndani. Lakini kwa Wasukuma dawa zetu Mr. Adam ni kali kali kali, na kama nilivyokuambia dawa zetu zina gharama kubwa. Hivyo Mr. Adam, na gharama yake ni sawa tu ni milioni 20 Mr. Adam.
Sawa.
Kwamba Mr. Adam.
Sawa. Mbona umeshtuka?
Sawa Mr. Adam.
Sawa.
Na dawa zetu nitakupatia kidogo kidogo.
Sawa.
Sawa eh?
Safi kabisa.
Hivyo nikikupatia kwa mkupuo hizi dawa zitakuchanganya Mr. Adam. Lakini sharti la hizi dawa Mr. Adam, unapotoka hapa lazima urudiane na Shamila.
Ati?
Umenielewa baba? Wewe sio kuanza kuniuliza maswali
Sasa Shamila ndio chanzo cha matatizo haya ninayopitia mimi sasa hivi mtaalamu.
Mr. Adam. So utakurudiana na mimi? Yaani toke Israeli kuja hapa kurudiana na wewe? Siwezi. Mr. Adam, wewe ukitoka hapa rudi mguu wako kwa Shamila. Umenielewa?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mtaalamu.
Sawa, sasa majukumu mengine yote utamwachia Kiti, na utakapotoka mwambie mwenzio aingie. Huyo hivyo dia wako, sawa eh?
Sawa. Sawa, sawa.
Aya, Mr. Adam, naomba utaacha humo fedha kwa Kiti, sawa eh?
Haina neno. Swala la fedha ondoa shaka.
Sawa. Sawa, Mr. Adam. Mimi naondoka baba. Kahondomole huko vizuri eh?
Asante sana.
Ufumaniwe tena kaondoke. Aya baba.
Mtaalamu. Pole sana.
Asante.
Nimeongea naye
Wamekwambiaje baba?
na nimeambiwa ya kwamba ninapotoka hapa kwanza niache fedha za taslim shilingi milioni 20.
Tawile baba, tawile.
Lakini kingine hichi sasa ndo ameniambia kwamba nirudiane na Shamila, mwanamke ambaye ndo amenisababishia mimi matatizo haya mpaka leo naaibika.
Baba usipishane baba na kiti, anaweza kukunyang'anya hata ako kadogo.
Usifanye hivyo. Sasa nadhani nitatuma shilingi milioni 20 kwako.
Sawa baba, uweke kwenye hiyo namba yangu hapo.
Jina litakuja nani?
Edwin Chazi.
Ati?
Edwin Chazi. Ina maana utasikia unataka kufukunyua mambo tu.
Edwin Charles.
Edwin Chazi jina la kizungu lakini.
Basi sawa mtaalamu. Sawa.
Baba.
Sawa. Nashukuru sana.
Sawa baba. Umuite mwenzio uko sawa?
Sawa.
Aya baba. Evodia, binti ambaye jina lako limetajwa kwenye vitabu vyote vya dini kama vile Zaburi.
Hapana, jina langu halijaandikwa kwenye iko kitabu.
Au ni Luka.
Hapana, hata huko hamna jina langu.
Basi nilikuwa nimekosea. Itakuwa ni Warumi 8 mstari wa 6 ndio linasema hivyo.
Mganga, hapana.
Sasa una maana unabishana na mganga, mume wako atashindwa kupona. Nisikilize kwa makini mama. Unanisikia?
Ya, nakusikia.
Wewe Evodia, unamkumbuka dokta? Dokta ambaye amemtibia mume wako.
Dr. Juma.
Yes. Unapotoa hapa mguu wako, hakikisha unarudi kwa Dr. Juma.
Fanya nini?
Dr. Juma kuna vitu alikuambia na wewe ukampinga. Uongo?
Ni kweli ya.
Sasa hakikisha unapotoka hapa urudi kwa Juma na ukamwambie kila kitu atakachokuambia, mkubalie. Na ile ndio itakuwa tiba yako. Usikune. Usikune. Mtamfuta mme wako kabisa, mlingane wote, mwe mnapishana ndani tu mle.
Hapana baba, hapana, naomba nisamehe.
Sasa fata masharti na vigezo kuzingatiwa.
Sawa, lakini
Unapotoa mguu wako hapa, hakikisha unaenda kwa Dr. Juma. Atakachokuambia mkubalie. Tawile. Mama umeshanielewa.
Tawile.
Umeshanielewa mama. Amini kabisa umenielewa na umepona. Ayaya, ayaya.
Kubyala mayo, kubyala shawi sasa. Kubyala mayo.
Haya, toka mama.
Shamila.
Kilichokuleta hapa kwangu kitu gani?
Shamila. Unajua Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mama.
Embu nikuendewe garasa. Mimi yangu ishaganga sijui ya kwako.
Usifike huko. Shamila. Shamila, mimi Adam na wewe bado tuna connect mama.
Bado nakupenda na kuhitaji Shamila. Tuwe kama zamani mama.
Ila Hawa. Sasa wewe ni Adamu au Hawa sasa hivi?
Ati?
Hujanisikia? Wewe ni Adamu au Hawa?
Tusifike huko mama. Tusifike huko. Shamila. Mimi ninajua wewe furaha yako Shamila. Furaha yako wewe ni pesa. Eh? Shamila, ninajua unapenda pesa. Na mimi kabla sijatoka huko nimetuma kitu. Angalia kwenye simu yako. Angalia. Angalia Shamila, nakuhakikishia. Mr. Adam.
Ila wewe Adam.
Nini?
Likumisi.
Say my name.
Mr. Adam.
Say my name.
Adam wangu. My baby. Baby. Kuna vile utima unanitoka na kuacha karamu. Inaitwaje kitaalamu?
We.
Ukitajwa kimoyo mipaka. Wai wai wai. Yaani baby wewe bana.
Shamila, Shamila, sasa unanifanya na mimi sasa nikupe